Mwezi wa 9 kwenye tarehe 21 hivi, 21, 20 kuja 24, ofisi kapokea malalamiko kutoka eneo la Nyabayombe. Tena malalamiko yanawasilishwa na wanaushirika ambao wanajiita MIMICOSO, kirefu chake ni Misungwi Mine Cooperative Society Limited walivyoandika wao. Ofisi ilipopokea hizo taarifa za ulalamikaji, kwanza kisheria sisi hatukuwa na rekodi yoyote ya kwamba Nyabayombe wameingia mkataba na watu wengine kwa ajili ya kufadhili au kuendesha uchimbaji. Na kisheria wanapaswa, wanapotaka kuingia mkataba wowote, ni sharti usajiliwe kwenye rejista ya kamisheni ili kupata idhini ya kuendelea na uchimbaji, na huo mkataba ndio utatambulika kisheria, kwa maana hata ofisi itasimamia kwamba makubaliano walioingia nao ni 1 2 3 4 5, lakini haya makubaliano yaliyoendeshwa yaliendeshwa nje ya utaratibu ambao wao waliendelea nayo. Baada ya kuyapokea malalamiko, kama ofisi kwanza tulifanya tu ukaguzi wa kawaida kuja kuona ili eneo kweli linalochimbwa. Tulifika, bahati mbaya hatukuta watu. Taarifa tulizozipata kwa baadhi ya wachimbaji wachache pale tuliwakuta, wakasema kwamba hapa pana pamezuiliwa na mwenyekiti kwa sababu ya usalama.
Ninachotaka kusema, kuna utapeli kati ya wanakikundi cha Nyabayombe na wana ushirika upo mkubwa sana, na ndio huo unatuvuruga. Oh. Kwa wamiliki wa eneo hili ni Bayombe Mining Group. Nataka tuelewane kabisa hilo. Mnishanipata pale? Na hawa ndio wamiliki, na hawa ndio wanachagua nani wa kufanya naye kazi. Lakini kwa sasa, mwanzoni walikubaliana na wanaushirika wale wa mwanzo. Sitaki mimi nini mnaita MIMISCO, sitaki hiyo kuisikia. Mimi nataka kutambua ushirika uliokuwepo mwanzo, kwa sababu mkianza kuuvunja ule, mtaanza wale wanaushirika tena wa mwanzo nao wataanzisha tena mgogoro mwingine ambao tutaanza kuzalisha mgogoro juu ya mgogoro. Hicho kitu hakikakubalika. Na ninyi watu wa madini, jueni mtu mnayefanya naye kazi, msiletewe tu kwamba huyu leo kajibadilisha MIMISCO, huyu leo anajisema yeye ni Sweda, huyu kajisema leo ni Zozozo, huyu kajisema leo ni Mapesa. Na nyinyi mnafanya naye kazi tu. Na mnafanya naye hivyo kwa sababu hamtaki kutoka ofisini. Mngetoka ofisini, mngekuja hapa, mngewasikiliza hao, mngemaliza mapema tu. Na wala hamna haja ya kufunga watu wakakosa riziki ati kwa sababu ya MIMISCO, ati kwa sababu si ya nani, ya Sefu. Haiwezekani. Hawa akina mama hawa ni familia 10 na ngapi? Hawa tukifunga hapa leo, akina mama hawa watakula wapi? Na sisi tunatetea wanyonge. Nataka niwe wazi kabisa, sisi tunatetea wanyonge ambao wako hapa muda mrefu, wenye maeneo haya ya muda mrefu, hatuwezi kuwaacha. Na mimi nataka niwatangazie wana ni akina mama, nendeni mkachimbe. Lakini sasa ninachotaka kusema sana sana, MIMISCO kwangu haipo, na mtu atakayesajili anatengeneza vita na mimi. Nataka niseme sasa, iwe mtu wa madini ukisajili unatengeneza vita na mimi. Na nataka niwaambie kwamba wale wana ushirika hawa kuanzia leo waanze kuchimba, wale wana ushirika wale, sitaki MIMISCO mimi. Na wana Bayombe wale waendelee kama ilivyokuwa zamani. Mnanipata pale? Mnanipata pale? Ehe, kama mnanipata pale. Lakini ninachotaka kusema kwamba mkataba wa Bayombe Mining na nani na Sefu, huo lazima mkaurejee. Siutambui kwa sasa. Lazima mkaurejee upya.
Tatizo lililopo, viongozi wetu wa kikundi, Ahmada Butwiga anajisemaga yeye ni injinia, Shija Lupimo anasemaga yeye ni mshauri wa kikundi, tulimchagua kama mshauri wa kikundi, pia anasemaga ni mwanasheria. Katibu wa kikundi Philipas Kapesa, hao hao ndio wanaoleta matatizo. Matatizo menyewe ni haya.
Huyu Kapesa na Lupimo walienda kutafuta mkataba wa mwezeshaji Sefu Mahumbi. Baada ya kumpata Sefu Mahumbi akawalipia leseni 16. Baada ya kumaliza kulipia wakaweka naye mkataba wakamalizana. Baada ya mwenyekiti Ntuje Shitungulu kutoka huko, baada ya kumaliza kufunga mkataba, wao wakabaki kule Mwanza. Baada ya kuachwa huko, wakaanza kutafuta mtu mwingine anayeitwa Mateso, na kwenyewe wakachota cha kwao. Baada ya pale ikawa mikataba hii miwili kwa viongozi wetu wa vikundi. Kumbe tena wanatafuta kiongozi mtu mwingine mwenye pesa zake kuja kuingiza hapa mlimani ili waweze watu kufanya ugomvi. Hao hao ndio wamesababisha uchochezi wa pande hizi mbili.
Ndugu mkuu wa wilaya, mimi tu nachowaomba hawa wana kikundi hawa wanaushirika ni wenzetu, lakini wamepita kinyume kwa sababu wametusahau sisi wenyewe wenye leseni, na sisi ndio wenye nyumba. Wakaona kuwa wao wawe wenye nyumba, sisi tuwe sio wenye nyumba.
Lakini nakumbuka kuna kikao tulikaa hapo Lubili. Kuna wajumbe ambao walikuwepo wana ushirika. Niliwaambia mimi kwa mdomo wangu na nikatamka mbele ya kikao kwamba una duara pale, ulichanga hela zako, kwa nini haki yako ipotee? Tutakapoanza kuchimba haki yenu mtapewa sawa sawa. Kuna migao. Na nikamuuliza Bwana Sefu kwamba unawakubali hao watu wapate haki zao? Akasema anakubali. Lakini Sefu hawezi kukataa. Atakataaje Sefu? Sisi ndio wana kikundi ambao tulichukua hizi leseni. Sefu kama amekaribishwa na alitafutwa na hao watu, walivyokula tu hela wakala tena sehemu zingine. Sasa hivi imeshakuwa ni ngumu watalipaje zile hela. Ndio maana, na sio kwamba ni watu watatu. Humu kuna vichwa vingi ambavyo vimehusika.